Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, leo tuko hapa na mdau wa mziki bwana, huyu anakwenda kwa jina la Mazola, na kitu ambacho tuko naelewa hapa, tunataka tuzungumzie vitu ambavyo vina trend huko mitandaoni, vitu tofauti tofauti, lakini pia vile vile utapata fursa ya kumfahamu yeye vizuri kiundani kabisa, anajishughulisha na nini na vitu vingine kama hivyo. Bwana Mazola, mambo vipi?
Mambo fresh kaka.
Naam bwana, mishe zinaendaje ndugu yangu?
Da, Mungu anasaidia, nashukuru Mungu tupo salama.
Ndio.
Life good.
Sawa sawa. Sasa Mazola bwana, kitu cha kwanza kabisa ambacho nataka tuzungumzie bwana, we ni mdau wa mziki na upo kwenye game kwa muda mrefu. Hebu kwanza tuambie wasanii ambao unawatazama sasa hivi katika game ya Bongo Flava, unahisi nani ambaye anafanya vizuri zaidi?
So binafsi mimi kama mimi, wasanii wapo kibao ambao wanafanya vizuri kwenye game.
Ndio.
Naweza nikawataja wengi lakini ukapata wachache ambao wana trend kwa sasa.
Ndio.
Kuna Jay Melody, Lil Nas, HARMONIZE, Maromboso, Diamond, huwezi kumwacha.
Ndio. Sawa sawa. Naam. Bwana hapo umemgusia Jay Melody. Jay Melody bwana amekuja kwa kasi sana sasa hivi. Unahisi kwamba kwa nini Jay Melody anaanza kuingia kwenye chati nyingi sana tofauti na wasanii wengine ambao wa kizazi hiki cha kwake yeye, ukiachana wakina Diamond na HARMONIZE, kuna hiki kizazi cha kina Jay Melody na wengine kibao. Jay Melody anafanya vizuri sana. Unahisi kwa nini?
Ya binafsi ni mtu ambaye yani amepitia shida za hapa na pale, na ndio maana ni kwa sasa hivi anafanya vizuri kwa sababu anatambua kitu ambacho alikuwa anakipenda na anachotaka kukifanya.
Ndio.
Kwa hiyo ameweza kukiwini na ndio maana anakifanyia kazi vizuri.
Sawa sawa.
Ndio.
Naam. Jay Melody bwana hana kiki. Ni msanii ambaye amechili tu, hana kiki wala nini. Unahisi kwamba ni kipaji ndo kinamfanya afike pale au ni kwa sababu tu labda anaimba nyimbo kwa ajili ya wadada, watu wanasemaga hivyo?
Da, mimi naweza nikasema ni kipaji. Ni kipaji kwa sababu huenda alikuwa anaimba kitambo lakini alikuwa haonekani. Lakini kuna nyimbo ambayo ilimbeba na ndio ambayo imempa chati mpaka sasa hivi, imemfanya anafanya vizuri.
Ndio. Sawa sawa.
Hilo swala la kusema anaimbia wadada naweza nisiliongelee sana kwa sababu huu ni mziki.
Ndio.
Na huu mziki ni una mashabiki wa kila aina. Ina maana unapotoa kitu kinachopendwa na watu lazima watakisifia. Ushaona? Ina maana kitu ambacho anakitoa wengi wanakipenda. Asilimia kubwa ni kwa wadada kwa sababu nyimbo zake ukiangalia nyingi kabisa. Sasa sijui huenda kuna tatizo gani ambalo lilipata mpaka hivyo.
Sawa sawa. Naam.
Yeah.
Bwana, tukirudi kwa upande wa HARMONIZE.
Ndio.
Maana ni moja kati ya wasanii ambao sasa hivi ni wa moto.
Ndio.
Tungemzungumzia pia Diamond, lakini Diamond hajaachia ngoma hivi karibuni ambayo inafanya poa sana kama hii ambayo imetoka ya HARMONIZE inaitwa Single Again.
Ndio.
Tumepita mitandaoni, nadhani na wewe pia utakuwa umeona kabisa mitandaoni kwamba sasa hivi watu wanadai kwamba Single Again bwana, video kama vile haijakaza kama audio jinsi ilivyokuwa.
Ndio.
Wanasema kwamba director Ken bwana hajaitendea haki ile swala. Wewe pia upo kwenye game, hebu tuelezee kidogo, unaizungumziaje ile swala, ni kweli au ni iko poa?
Of course naweza nikasema ni kweli kwa sababu ukisikiza ile nyimbo katika audio na video tofauti.
Ndio.
Sababu kwenye audio nyimbo ambayo inaonekana ipo juu, yani imetendewa kila aina ya kitu ambacho itakiwa itendewe. Lakini ukija kwenye video kuna baadhi ya vitu unaona kabisa havipo sawa.
Ndio.
Director kama director naona hajamtendea haki katika ngoma. Sasa huenda ikamfanya akaonekana, yani ikamfanya ni kidogo watu wakaijadili, na ndio maana wanaijadili mpaka muda huu kwamba inaonekana iko low.
Sawa sawa.
Wakati ni nyimbo ambayo inaonekana itakiwa iwe juu.
Ndio.
Binafsi kama mimi nilipotoka nilikubali na naikubali, lakini kwa ukweli kwenye hiyo video
Sawa sawa.
hata
Naam. Hii ni kazi ya Director Ken.
ndio.
Je, unamzungumziaje Director Ken? Unahisi kwamba hii kazi ya HARMONIZE akimpatia director mwingine labda angefanya poa tofauti na Ken?
Ya inawezekana kwa sababu kila mtu ana jinsi vitu ambavyo anavifanya.
Ndio.
Hata ukiangalia kwa maproducer wana vitu ambavyo wanatofautiana. Kwa hiyo mimi nakubali na naliamini hilo hapo moja kwa moja kwamba huenda angempa director mwingine angefanya zaidi ya Ken.
Sawa sawa. Kwa upande wako wewe kwa sasa hivi, labda kwa mfano wewe pia ni msanii au vipi bwana?
Ndio.
Ukitaka una audio umeshazitengeneza, unataka ufanye video ambayo inaweza ikafanya mabadiliko katika sanaa yako ya mziki, unahisi kwamba director gani ungempatia nafasi ya kushuti video yako?
Ndio. Director wapo wengi binafsi. Wapo wengi. Ya binafsi napenda yani kuwa na director ambaye atanifanyia kazi ambazo zitakuwa bomba zaidi.
Kwa mfano labda hapa kuna madirector wengi sana sasa hivi hapa Bongo sasa hivi wanafanya vizuri. Tumemwona Ivan.
Ndio.
Ivan bwana amefanya kazi ya wote ya HARMONIZE.
Ndio.
Januari, lakini pia vile vile amefanya kazi mbili mfululizo za Diamond hizi mbili.
Ndio.
Tunaona kama yuko moto sana, lakini pia kuna Hanscana, pia vile vile kuna Kenny.
Yeah.
Wewe ungempa nani karata yako akufanyie video?
Katika watu watatu binafsi Hanscana.
Hanscana yuko poa zaidi.
Yeah.
Kwa nini umemchagua Hanscana? Kwa sababu watu wanasema kwamba sasa hivi Ivan anafanya vizuri zaidi kwa mwaka huu hapa 2023. Yaani wanasema kwamba ameuanza vizuri mwaka huu.
Yeah. Binafsi ujue kila mwaka kunapokuwa na ingizo jipya. Kwa upande wa wasanii, madirector, maproducer. Kwa hiyo mimi naweza nikasema Ivan huu ni mwaka wake, lakini Hanscana ni mkongwe katika game na mtu ambaye anafanya vitu quality. Binafsi mimi kama mimi ndo jicho langu ambao natazama.
Sawa sawa.
Yeah.
Kwa hiyo unahisi kwamba kwa jinsi video ya HARMONIZE ilivyokuwa kidogo kama imelegea kwa namna moja au nyingine, kwa sababu haijakaza kama audio jinsi ilivyokuwa jiwe, unahisi kwamba Hanscana angefanya video ya HARMONIZE ya single ingekuwa kali zaidi ya hivi alivyofanya Ken?
Ndio. Yeah.
Kwa hiyo HARMONIZE itakiwa afanye na Hanscana.
Yeah.
Unahisi sasa kwa nini hakufanya na Hanscana? Wewe pia msanii, hebu tuambie wewe unavyohisi ni nini kimetokea?
Binafsi hapo
Au gharama?
siwezi kuzungumzia gharama kwa sababu kila kitu kinaenda kwa mikakati na mipango. Ushaona?
Sawa sawa.
Huenda labda katika moja na mbili, kwa sababu kabla kufanya na Kenny huenda alishafanya na ma producer wengine na madirector wengine mawasiliano. Huenda kwenye bei changamoto za hapa na pale. Huenda katika jicho lake akamwona Kenny na ndio maana akafanya naye kazi. Ila kwa upande wangu mimi kama mimi angefanya na Hanscana
Video ingekuwa kali zaidi.
good. Yeah.
Sawa sawa. Naam, pia vile vile kabla tujaenda mbali, kabla watu hawajapata fursa ya kukufahamu wewe kiundani zaidi na kazi zako ambazo unazifanya, kwa vile wewe pia ni msanii, ningeona ni kitu kizuri zaidi labda tungezungumzia issue ya wimbo wa HARMONIZE huu Single Again, ambao video yake tumetoka kuizungumzia.
Ndio. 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 Yeah.
Ni kwamba huu wimbo bwana umetoka na ulikuwa una trend sana, umetrend sana TikTok, umetrend sana almost duniani kote.
Yeah.
Wameanza wa Bongo, wakaja wa South, wakaja wa Nigeria, mpaka duniani sasa hivi tunaona mpaka wazungu na HARMONIZE anapost sana hizo challenge.
Ndio. Yeah. Yeah.
Sasa kitu ambacho tumekinotice ni kwamba DAVIDO naye pia ameachia kazi juzi hapa, ameachia album bwana inaitwa Timeless.
Ndio.
Watu wanadai kwamba tokea DAVIDO alivyoachia ile album kuna uwezekano kwamba ngoma ya HARMONIZE is trend kabisa ni ikapotea, yani ile album ikaua ngoma ya Single Again.
Yeah. Ndio.
Unalizungumziaje hili? Ni kweli inawezekana kitu kama hicho au kila mtu ana riziki yake?
Da, kwa upande huo naweza nikasema inaweza ikatokea au isitokee kwa sababu HARMONIZE ni msanii ambaye anafanya vizuri kwa sasa hivi. Japo tumetoka kuzungumzia video yake kwamba haiko sawa tofauti na audio. Lakini pia DAVIDO ni msanii mkongwe kwa Nigeria, ni msanii ambaye anakubalika hata Tanzania binafsi watu wengi wanamsikiliza na baadhi ya sehemu.
Ndio. Sawa sawa.
Hilo swala kusema hiyo albamu aliyoachia DAVIDO kwamba inaweza ikaja ikazuia ngoma HARMONIZE isiende juu, hapana. Ngoma ni kali na tunaona inavyofanya vizuri kila baadhi ya maeneo, watu wanaiposti kadhaa na kadhaa. Kwa hiyo kuna maili zinaweza zikashindana. Kwa hiyo hapo mimi naona mashabiki wenyewe komenti zao ndo wataamua.
Sawa sawa.
Yeah.
Kwa hiyo uwezekano wa HARMONIZE kuendelea kufanya vizuri kimataifa upo, japokuwa DAVIDO ameachia album hivi karibuni.
Yeah, ndio.
Sawa sawa. Bwana, fresh sana. Sasa moja kwa moja bila kupoteza muda, kitu ambacho sasa hivi nataka tufahamu ni kwamba Watanzania wangepata fursa ya kukufahamu wewe kiundani sasa.
Ndio.
Bwana, ili watu wakujue unaitwa nani, unajishughulisha na nini. Kwanza kabisa hebu tuambie kwanza jina lako la serikali na jina lako la kazi.
Kwa jina naitwa Mazola MC, jina langu la kazi.
Sawa sawa.
Jina langu la serikali Juma Suleiman.
Sawa sawa.
Yeah.
Naam. Sasa Mazola bwana, wewe umesema ni msanii.
Ndio.
Sisi tunafahamu, lakini watu wanatamani wafahamu unafanya mziki wa aina gani?
Naimba singeli ladha.
Singeli ladha.
Yeah.
Ukisema singeli ladha ina tofauti gani na singeli za kawaida?
Singeli ladha ni mziki ambao unasikilizika tofauti na mziki wa kawaida ambao tumezoea kwa mtaani kwamba unaone kelele. Ni mziki ambao unapendwa na baadhi ya watu ambao hawana support. Lakini tunapozungumzia ladha kama ladha, singeli ladha ni mziki ambao una push kwamba hata mtu mzima anaweza kukaa akasikiza kwamba kuna kitu kimefanyika na kuna kitu kaimba huyu mtu. Ni mziki ambao ni unahisia na unaelezea baadhi ya vitu yani. Yeah.
Sawa sawa. Sawa sawa. Labda wasanii ambao wanaimba singeli za kawaida, kwa sababu kwa jinsi ulivyoelezea, watu wangependa wajue tofauti, kwa sababu hapo unatoa kama elimu kwa watu ambao hawajui hivi vitu kiundani.
Ndio. Ndio.
Kwa watu ambao hawafahamu kiundani hii issue ni kwamba msanii ambaye anaimba singeli ladha ni kama nani, labda kwa mfano?
Wapo wengi. Wapo wengi katika ile game ambao wanaimba ladha.
Wapo wengi sana, kuna kina Meja Kunta hao, kina Msizo, ya, wapo wengi sana.
Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa sawa. Na singeli za kawaida ni kama nani labda? Hizi anazoimba wakina nani, Dulla Makabila labda, hizi ni kawaida au ni laza ile anayoimba?
Hizo ni ladha.
Ah, okay.
Ya, ladha hizo, sababu hata ukisikiza unaona kabisa kuna vitu ambavyo anaelezea, yaani hata mtu mzima akikaa akisikiza na ya.
Anaelewa. Sawa sawa. Naam. Bwana, wewe umeachia ngoma kwanza kabisa upo kwenye game kwa muda gani mpaka sasa hivi?
Na muda mwingi, ila sio mwingi sana, ila ni muda ambao kidogo nimedumu katika game na miaka 2.
Ndio.
Ya.
Na miaka miwili. Hii issue mpaka ukaingia kwenye mziki, ni nini hasa kilikusukuma wewe kuingia kwenye mziki? Ni kwamba kipaji wewe mwenyewe ulijisikia uingie kwenye mziki au ni watu walikuhamasisha bwana fanya mziki, au wewe mwenyewe ukaona dai bwana mimi hapa ya kufanya bora nifanye mziki naweza nikatoboa?
Hapana, mziki ni kipaji. Mziki ni kipaji ambacho naweza nikasema Mungu amenibariki na mimi mwenyewe binafsi naupenda. Ya, sio kama nilisupportiwa na watu au nilishawishiwa au kwamba mimi mwenyewe niliamua kwamba ngoja nifanye mziki. Hapana, mziki mimi naupenda na mziki kipaji. Ya, ndio.
Sawa sawa. Naam. Je, nyumbani wamepokeaje hii issue ya wewe kuwa msanii? Kwa sababu kulikuwaga zamani kwa kuna ile issue wanasema kwamba wasanii wauni au namna gani vipi?
Ndio.
Je, wewe nyumbani kulikuwa na changamoto yoyote kwenye wakati ulipoambia kwamba bwana mimi nataka nifanye muziki?
Hapana. Ya, wamenipokea, wamenisapoti.
Wamesupport.
Nashukuru Mungu. Japo support sio kubwa sana, lakini kwa nyumbani kwangu wananikubali.
Sawa sawa.
Ndio.
Sawa sawa. Naam. Na katika muziki wako bwana umetoa ngoma ngapi mpaka sasa hivi?
Ngoma nilizotoa zipo 6.
Ndio.
Ndio.
Sawa sawa.
Ya.
Na labda ushawahi kuperform sehemu yoyote ile?
Nisha perform jukwaa la EFM Tabata.
Ah, okay.
Ndio. Ya.
Vipi mapokezi ya Watanzania walikupokea vipi Tabata?
Walinipokea vizuri. Binafsi ni mwenyewe nilifurahi kwa ujumla. Ya. Binafsi walinipokea vizuri.
Ndio.
Nashukuru Mungu kwa kunipokea kwao na support yao, nilifanya vizuri. Ya.
Sawa sawa.
Ndio.
Bwana, nyinyi wasanii bwana, kitu ambacho wasanii wengi sana ambao mimi nimefanya nao interview za wasanii wa Singeli sana sana wanalalamika kuhusiana na issue ya time, yani kupewa nafasi katika media kama maredioni, kwenye TV hizi za mainstream, kidogo nafasi inakuwa sio sawa sana sana, kidogo wanapataga support EFM.
Ndio. Ndio. Ndio.
Vipi kwa upande wako ile swala unalizungumzia?
Hilo ni kweli, support imekuwa ndogo katika media. So kwa sababu unaweza ukapata connection ya channel fulani na ukaongea na mtu akasema mdogo wangu nipo tayari kukusupport, lakini ukaona mpiga simu akawa yuko busy, yani kana kwamba ni kama anakusahau. Lakini sio kama akupokelei simu, simu anakupokelea, mnaongea vizuri, maongezi yake ya kukutia imani na moyo kwamba mdogo wangu nipo na yeye pamoja, usijali, nitakusaidia matatizo hapa na pale. Lakini vitendo vimekupo hafifu, kwamba ni nafikia hatua mpaka naona kama wanatupeka tunakata tamaa, lakini hatukati tamaa kwa sababu game na bado tunalidai na muziki tunaupenda, sababu tunaamini tutafika kama walivyofika wao.
Ndio. Sawa sawa.
Ndio.
Kwa hiyo support ndio kwa kwanza, kwa mfano kama wewe unahitaji nini labda ili ufikie malengo yako labda ni nini hasa ambacho wewe unahitaji? Management, unahitaji mtu akupa support, hebu tuelezee hapo.
So mi kwangu support ya support, yani nikipata support ya kunipush binafsi na mimi nitafanya vizuri na siwezi kuangusha kwa support ambayo nitakayoipata.
Sawa sawa.
Yeah.
Okay, sawa sawa.
Ndio.
Naam. Kuna video yoyote labda watu ambao wanakutazama au audio watu wanaweza wakaipata mitandaoni?
Hapana. Yeah.
Okay, sawa sawa. Naam. Labda kwa sasa hivi umesha rekodi ngoma ngapi umesema?
Ngoma 6.
Ngoma 6. Sawa sawa. Na katika hizo ngoma 6 unahisi kwamba ipi ambayo imepokelewa vizuri sana? Ni maana yake hata unajua ukiwa kama msanii huaga una kazi zako, lakini unajua kwamba kazi fulani ina potential kunifikisha mahali.
Ndio. Ndio.
Ipi ambayo unaona kabisa kwamba hili ni jiwe linaweza likaenda?
Mchongo mapesa.
Mchongo.
Mapesa.
Sasa tuizungumzie hiyo Mchongo Mapesa.
Ndio.
Hiyo inahusiana na nini hiyo ngoma?
Ngoma inahusiana na life kwa ujumla au maisha ya mwanadamu, uhalisia wa binadamu. Binafsi ukiangalia katika maisha sasa hivi kila mtu analalamika pesa imekuwa ngumu. Na kweli tunajionea mitaani kazi zilivyokuwa adimu, hela ilivyokuwa adimu, tunaitafuta hela kwa jua kali usiku na mchana, lakini kuipata imekuwa adimu bwana.
Ndio.
Kwa hiyo nikakaa nikafikiria, nikaumiza kichwa, nikaona Kwa nini pesa imekuwa adimu? Basi hii pesa imenipa idea kufanya ngoma ambayo inaitwa Mchongo Mapesa. Ngoma ambayo inaelezea hali halisi ya binadamu jinsi tulivyo.
Sawa sawa. Ndio.
Yeah.
Sasa hebu wape ladha kidogo.
Yeah. Usione nahangaika mikila kukicha Mazola nataka mchongo. Yani pilika pilika asubuhi ikifika mwanenu na fosi mchongo. Au sione nahangaika mikila kukicha Mazola nataka mchongo. Yani pilika pilika asubuhi ikifika mwanenu na fosi mchongo. Oh, mjini huwezi kula hapo unaitikia kama una mchongo.
Kama una mchongo.
Ya.
Mjini huwezi kula kama una mchongo.
Kama una mchongo.
Sawa sawa.
Mjini huwezi kula, mjini huwezi kuvaa, mjini huwezi kuvimba, mjini huwezi kulala, mjini usingizi hasara.
Kama una mchongo. Kama una mchongo. Kama una mchongo. Kama una mchongo. Kama una mchongo.
Oh, ona mama mchongo, mama mchongo mjini mapesa mchongo, mama mchongo mjini kutesa mchongo, mama mchongo mjini kuvimba mchongo, mama mchongo mjini kutamba. Oh, mi asubuhi naamka mie, napilika na fosi kazi mie, kila siku mwendo wa usongo mie, uwe paka nipate mchongo mie. Mina shanga sina furaha, familia yangu bala. Amina shanga mina kosa raha, inanikatisha tamaa. Baba kamuachana, mama anahangaika.
Sawa sawa. Bwana, ngoma kali mwanangu. Ngoma kali, ngoma iko vizuri na uwezekano upo mwanangu.
Ya, ya,
Bwana, sasa wewe endelea kukaza au vipi bwana?
haina shida.
Kwanza pia vile vile hivi kwa mfano kama hizi management kubwa sasa hivi hapa Bongo zingekuwa zinachukua wasanii wa singeli, wewe unahisi kwamba management ipi ilikuwa ina uwezo wa kukufikisha ambapo wewe unahisi kwamba ukiwepo pale unaona kabisa utakuwa uko sehemu sahihi kwa ajili ya kupush game yako?
Ndio, ndio. Management.
Tukizungumzia kama vile Kings Music, Konde Gang na Wasafi.
Ndio, ndio. Binafsi kwangu mimi Wasafi.
Sawa sawa.
Ya, ya, sababu naona ukiangalia Dulla Makabila anafanya vizuri, sababu management imekuwa ikimsupport katika moja na mbili na hapa na pale.
Wasafi ndo sehemu sahihi.
Ya,
Sawa sawa. Sasa hivi bwana, katika game ya mziki wa singeli umekuwepo kwa muda wa miaka 2, umedai kwamba support ndo kitu ambacho kinafanya usifike pale ambapo wewe una.
ndio, ndio, ndio.
Kwa tunazungumzia issue ya management. Kwa hiyo management bwana ndo kitu cha muhimu kwa ajili ya wewe kuweza kufanya video, kuproduce na vitu vingine kama hivyo, au sio?
Ya, ya, ndio, ndio, ndio,
Sasa kwa mtu ambaye labda akikutazama sasa hivi akawa ameguswa au ametamani kusupport kipaji ambacho uko nacho ili uweze kufikisha malengo na vitu vingine kama hivyo, anakupataje?
ndio. Ananipata kwa sababu
Labda kuna kupitia mitandao ya kijamii, labda Facebook, Instagram, unatumia jina gani au namba za simu?
kwa namba za simu 0689522668. Kwa FB natumia Mazola MC, kwa Instagram natumia Juma Mazola. Ya.
Sawa sawa. Naam, kwa kumalizia malizia, labda kama kuna chochote ambacho unataka kuwaambia watu ambao wanakutazama sasa hivi, unaweza ukatumia nafasi hii kuongea nao.
Binafsi napenda kuwaomba Tanzania kwa ujumla watu waangalie vipaji vipo vingi mtaani, kwa sababu nikisemea katika sanaa muziki vipaji vipo vingi. Hata ukitembea baadhi ya sehemu watu wengi wanaimba, lakini support imekuwa ndogo. Binafsi nimeomba mameneja au watu ambao wanaotoa support wajaribu kutuangalia na mitaani vijana ambao tuna vipaji lakini support imekuwa ndogo, waweze kutuunga mkono na sisi tuweze kufikia malengo ambayo tunatamani.